Will open and you'll be remembered.
Sifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tuwe kimya kwa kusikiliza neno la Mungu.
We may all stand, be silent.
Karibu, karibu mhubiri wetu wa siku ya leo, na Mungu akubariki.
Welcome our preacher for today, and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nafikiri ndugu sekretari anipumzika, unatumika sana, pole na kazi. I think watu wanaongea English hapa wapo wengi. Alitumika kwenye moderation, ilifo kuwe pia na atatumika kwenye mahubiri. English speakers hawapo hapa. Umoja jitokeze basi tumuone hapa, tusaidie kwa ajili ya lugha ya interpretation. Sio tunaongea maangle kule kuma bibambazi, uongee mbele ya batu tusikie the way uko unaongea Kiingereza. Tuombe muda basi wapendwa, msitokeze. Huko watu hawajui Kiingereza mkutano, hawajui Kiswahili. Tuombe muda, msitokeze. Thank you, Deborah. Karibu, karibu, karibu. Thank you, karibu. Tukiasi kimya mkutano, hatuko msoko, tuko mkanisa. Ambia mwenzako tuko mkanisa, tuko msoko. Ambia mwenzako tuko mkanisa, tuko msoko. Because msoko ndio kila mtu anaongeaka ule muhol mate ta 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 ta. Bai mkanisa ni silence. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba Mungu.
We're going to pray.
Dieu tout-puissant, Père de toute grâce, wewe ndiye Mungu mkubwa, wewe ndiye Mungu wa mbingu na nchi, ambaye utukufu na heshima ni yako Bwana. Tu as permis à ce que l'on soit ici ce jour pour parler de ta part. Naomba mkono wako wa ulinzi, mkono wako mkubwa uwe nasi mahali hapa, na kila roho zote Bwana uzisi assujettir kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ya distraction inafungia kazi kwa jina la Yesu. Acha roho watawale, amiliki spiriti zote ziko mahali hapa, na kila fikra ikuwe captée kwako Bwana kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kikawaida
Normally,
kanisa inakuwaka always na ba interpreters.
church house,
Kukiwa watu ambao mkutano waongee Kiswahili, lakini kanisa ina besoin toujours ba interpreters.
even there is no people that speak English, we have to have a translator in the church.
Tutembee pia na civilisation jinsi dunia inatembea kwa sasa, inatembea na kizungu njia fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wa students wengi hapa wanasoma,
We have a lot of students here that go to school.
lakini ukimwambia kuja hapa na Kiingereza
But when you tell them to come here with the English, they will start stuttering.
ataanza kugugumiza na kuongea manglema you come you go hapa, mimi baba hapa ni anglea mzuri hapa, tusikie.
We're here, the only good English.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilibarikiwa sana ushuhuda ya mama na mipasa. Oh, nani? Na misapa.
I was blessed with Mama Nami Supper testimony.
Mama alisema sikusikia lugha mzuri, lakini interpreter ilikuwa nasikia mimi nasema. Interpreter alisikia nisikie mimi nilikuwa nasema.
She was speaking the language that he was not understanding, but the interpreter speak the language that he could understand.
Yule mama alibariki Mungu
The woman blessed the Lord
kutumika kule Conagra
for working in Conagra,
fasi ya macomputers
Place with a lot of computers,
fasi ya watu walisoma
place that people are studying,
na yeye ajue lugha
and she doesn't know the language, and she hasn't studied,
na yeye akusoma, lakini anatumika pale.
but she still works there.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ile neno linibariki sana.
And that blessed me so much.
Na hapa nitatoa shauri fupi.
And here I'm going to advise a short advice.
Ikiwa kama unajikuta kwamba ujue lugha ya English
If you doesn't know English
na unafanya kazi quelque part sehemu fulani,
and you work somewhere like a company,
bana pale,
stay there.
kwa sababu masheria ya nchi iko inabadilika.
Because the condition of this country is keep changing.
Bakia pale utulie,
Stay there and chill there.
paske ukitoka pale kupata tena kazi nyingine na ujue lugha
But if you left there to find another job and you doesn't know the language, it's a problem.
ni shida. Ni shauri tosha.
It's just a advice.
Baki hapo, tulia hapo na upige pesa vizuri,
Stay there. Stay there and work for your money very well.
na pale Mungu anafurahi.
And be happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ambia mwenzako uko sawa leo.
Tell your neighbor, are you okay today?
Mwambie uko sawa leo.
I tell your neighbor, are you okay today?
Nitaomba mshaji nipe tu pambio fupi, verse moja tu ya wimbo nasema uhesabu mibaraka.
I want a singer to give us a short verse in the Salvation book,
Verse moja tu tafadhali. Verse moja tu ya uhesabu mibaraka. Ni namba ya ngapi hiye? Nyimbo za wokovu. Aroba.
40.
Okay, 40. Verse moja, ah? Sa 40, verse moja tu ya hiyo wimbo. Verse moja tu tafadhali.
Just one verse.
Asante sana.
Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa wale ambao wanifahamu, lakini wote wamenifahamu hapa,
For those that doesn't know me, and I know a lot of you guys already know me,
kwa sababu wageni inasemekana waliondoka tayari.
because they say the visitors already left,
So ndio maana baki hapa ni watoto wa nyumbani
and those are here at the kids of this church
na wababa wa nyumbani.
and the fathers of home.
Kuko wababa na watoto wa nyumbani.
There is the fathers and children of the home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbele niingie kwa somo yangu ya leo,
Before I go to the today reading,
nitatoa shauri fupi
I'm going to give a short advice
kuhusu namna gani watu wanaishi duniani,
how people live in the world.
kwa sababu baadhi ya matatizo inapata watu mdunia
Because of short problem that gets people in this world
ni kwa sababu ya vitu viwili.
is because of two reasons.
Maana ndani ya kanisa
Because inside the church,
the way ya kuelewa kitu
the way to understand something
iko tofauti mtu na mtu,
is different the way you are with someone.
na hata ndani ya masomo huko wanafunzi wote ni klasi ni moja,
Even in a school, There is a student in the same class, and it's one teacher.
mwalimu ni moja, lakini mwisho wa mwaka utakuwa wa kwanza, utakuwa wa pili, na wale ambao walishindwa walifail.
But at the end of the year, you be the first one, there will be the second one, and those that failed.
Lakini lesson, somo ni moja,
But the lesson is one.
mwalimu ni mmoja.
The teacher is one.
Sasa kwa nini mambo inatokea
But why does the problem comes?
kwa wale ambao walifanya sijue pedagogy?
For those that do pedagogy.
Oh, you are lost there. Kwa wale ambao walikuwa walimu, unajua hizi habari vizuri.
For those who are a teacher and knows the news well.
Hapa ninafundisha makuhubiri,
I'm here teaching about preaching.
lakini apres kufundisha makuhubiri, after kupreach na nafundisha,
After teaching,
nikiask hapa ma questions,
and I'm going to ask questions.
kwa watafail, wengine wanaweza.
There's going to be the ones, then there will be ones that fail and those who are.
Hapo vile kanisa.
Isn't that like that, church?
Sasa kuna vitu viwili dunia mzima vinaongoza watu.
There's two things the whole world is.
Deborah, uko bien?
Yeah.
Okay. Kuna vitu viwili dunia mzima vinaongoza watu.
There's two things the world is teaching people, leading people.
Na hivi vitu viwili, kama watu wanapata matatizo,
And those two things, if there's people get problems,
ni kwa sababu ya kutokuheshimia vitu viwili.
it's because for not respecting two things.
Ni vitu gani?
What are the things?
Ni uongozi na sheria.
Rules and leadership.
Leadership. Haleluya. Ambia mwenzako uongozi na sheria.
Rules and leadership.
Dunia mzima utaendaka,
The whole world will go.
kuko vitu viwili tu vinaongoza watu,
There's two things that is leading people.
uongozi na sheria.
Leading leadership and rules.
Ukienda kwa makampani, kuko uongozi na sheria
If it goes to companies, there is rules and there's rules to obey and leadership.
and the leadership. Ndani ya kanisa kuna uongozi na sheria.
Inside the church, there's a leadership and rules.
Ndani ya mafamilia, familia ambayo inajielewa, kuna uongozi na sheria.
Inside a family, the family that understands themselves, there is a leadership and rules.
Sema amen.
Say amen.
Kwa mfano tu, tutie sheria ya mbalabala.
Example, let's put the rules in the road.
Unaweza ukadrive,
You can drive.
banatia mbele yako stop sign.
They put a stop light.
Hapa na swali moja tu. Ile sign ukiivuka, matokeo ni nini?
The sign, when you pass the sign, what's the consequence?
Najibia. Ticket eh? Haiko vile? Okay. Kwa mtu ambaye ile sign alirespect,
For the person who obeyed the sign,
je, ile ticket ataipata?
does he going to get the ticket?
Ataipata?
He's not going to get it.
Tuache hiyo.
Let's leave that one.
Ndani ya kazi kuna uongozi na sheria.
Inside the work, there's a leadership and rules.
Saa ya kazi ni 8 o'clock AM.
The time for work is 8 o'clock a.m.
We unakuja na 9 o'clock AM.
You come at 9 o'clock.
Matokeo ni nini wapendwa?
What's the consequence?
Oh. Sasa kosa ni ya sheria ama ya ule mtu?
The problem is for the rules or for the person.
Good. Hata mu makampani kuko ba managers, kuko wa line leaders, kuko wa supervise, wale ni viongozi na unatakiwa kuwaheshimu.
Even in the companies, there's managers, there's line leaders, there's supervisors, they're all the leaders. And you're supposed to obey them and respect
Uitike ukatale.
like it or not.
Ukimkoroga tu anafaa ripoti na hapo uko fired.
If you mess with them, he's going to write you down and you're going to be fired.
Amen.
Amen.
Sasa ndani ya familia, familia ambayo inajielewa, kuna uongozi na sheria.
Inside a family, the family that understand themselves, there's leadership and rules.
Ndani ya nyumba ambayo inajielewa, kichwa ya nyumba ni nani?
Inside the house, that understand themselves, the head of the house is who? Father.
Kichwa ya nyumba ni nani?
The house of the head is who?
Afuataye ni nani?
And who follows?
Baadaye wa nani?
And then after that,
Haleluya.
praise the Lord.
Mutacomprendre kama ile vitu mbili iko fasi yote.
I'm going to tell you those two things are everywhere.
Sasa ukienda over ile vitu
If you go over the stuff that we talked about, you be a bad person.
unakuwa mtu mubaya. Yes or no?
Yes or no?
Yes or no?
Ndio, hapana.
Tuongee habari ya mafamilia.
Let's go back to family.
Kuko wamama ambao
There's parents that cook. Yeah. There's cook.
hapana, kuko uko mu English, uko mu Swahili.
There is parents, there is mothers are.
Hallelujah.
Amen.
Dada uko sawa? Good. Hallelujah.
Praise the Lord.
Katika familia zimoja
There is some families, in some families,
kuko wamama ambao
there's those type of mothers.
ndani ya nyumba baba akuwake na ya kusema.
Fathers doesn't have a word to say.
Yaani ndani ya nyumba mama iko mwanamke mwanaume tumediki.
Inside the house, the mother is the father and a mother.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kama vile Mungu aishivyo.
Just the way God is coming,
Najua tu kwenye YouTube na dunia nzima inatufuata.
and we are on the YouTube, and the whole world is following us, just not here.
Sio tu hapa. Hii message iko sent everywhere in the world.
This message is sent everywhere in the world.
Kama uko mama wa aina ile, uitike ukatale uko mpagani.
If you're a kind of mother like that, like it or not, you are a non-believer.
Na hauwezi ukamwone Mungu hata uombe ae,
And you will not go to heaven whatever you pray.
hata ongee kulugha,
Even you speak in tongues,
hata urukeruke hapa, uko mpagani.
even you jump here, you are a non-believer.
Maana ni order ambayo Mungu alisimamisha,
Because the command that God stands
ni order Mungu aliweka, na hataki mwanadamu kuivuka.
is a command that God put. And he doesn't want a human being to cross it.
Kama uko mtu wa roho utaheshimia,
If you are a person that in spirit, you will respect it.
kama uko mtu wa mwili utaivuka. Kama uko mtu wa mwili utaivuka.
If you're a God person, you will cross.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Leo utapumzika kidogo. Una nini maji ya kunywa kidogo au utarest kidogo?
No, I'm good.
Uko sawa? Good. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pepea Yesu vitu mtano kanisa.
Wave to the Lord.
Na hata ndani ya nyumba.
Even inside the house,
Maana mtu anasema unaona yeye ni kwetu tunashambulia tu ba mama kila siku.
the fathers always yell at fathers.
Asemaki ba papa.
They don't talk about fathers.
Na hata ndani ya nyumba kama uko baba na aufanyi majukumu yako kama vile baba,
Even inside the house, if you are a father and you don't take your responsibility as a father, you are non-believer and you doesn't know God.
uko mpagani na umjue Mungu. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na upande nao ya watoto,
And we're going to the children's side.
kama uko mtoto na aweshimiake bapara yako,
If you are children and you doesn't respect your parents,
yani wewe uko Melkisedeki, ufaa kujizaa wewe peke, hauna baba hauna mama.
you act like you don't have a father or mother.
Yule mtoto iko cursed, amelainiwa, sio mtoto huyo.
You are cursed.
Ni lazima ufate taratibu ya Mungu.
It's a must to follow God's commandment.
Heshimu baba yako na mama yako ili nini?
Respect your father and mother. Honor your father and mother.
Ili nini? Hata kama mama ajue English, uko mrefu sana, yuko mfupi, but remember she's the one who brought you in this world.
Even your mother doesn't know English. And you are very tall and she's short. But remember, yeye ndo amekuleta ndani ya dunia.
Ila pana sababu hata papa na kitu, hata kusomaka, but hapana sababu ni yeye ndiye baba yako.
Don't forget that. Even your father doesn't have anything. Even he doesn't go to school. Don't. He is your father.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Vitu viwili, uongozi na sheria.
Two things, rules and leadership.
Na mtu ambaye mtu aviheshimie ni mtu mubaya.
The person who doesn't respect or honor the rules is a bad person.
Hata mkanisa hapa kuna uongozi na sheria.
Even in church, there is rules and leadership.
Si vile wapendwa? Hapa saa ibada ni saa ngapi?
What time is it right now?
Saa 4 kamili. Saa ya ibada kuingia hapa ni saa ngapi?
10 a.m.
Saa 4 kamili. Wangapi ambao ile sheria wanaheshimia wafanye hivi? Tukue pe serious. Amen.
Amen.
Tukue pe serious.
Be serious if you obey the rules.
Wangapi mshie hapa beye kazi manachelewa kila siku bafanye hivi?
Those who always late at work, raise your hands.
Ye pastor yeye anachelewa. Yeye anasema yeye. Kila siku pastor unachelewa.
Is it every day you get late?
Aha, nilisema hivi, wangapi ambao wanachelewaka kukazi kila siku wafanye hivi mkono?
How many of you always go to work late? Raise your hands.
Unaona sasa? So, kati ya company na Mungu, nani mkubwa?
Between your job and God's work, who is the bigger one?
Haleluya.
Praise the Lord.
Yesu anasema kwamba ile kingdom of God
The Lord said, kingdom of the Lord
inapatikana kwa nini? Kwa nini? Hapa kila siku mzee wetu wa kanisa Ichilubacho
Every time our teacher of church,
anasemaka ya kwamba saa ibada ni saa 4, ni saa 4.
he always said the time of service is 10 a.m. in the morning.
Ilishakuwa kawaida, kawaida.
It's only a normally thing now.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na tu kiroho tu na tumeenda mbinguni.
And we are in the spirit, we want to go to heaven.
Utii sheria mwe hakuna.
Obeying the rules, you don't obey.
Unaishi jinsi utakavyo.
You live the way you want it.
Unakuwa kwa kanisa senye unataka.
You come to church anytime you want.
Meko company kwake vile.
But in the company, you're not like that.
Kama ni saa ya kazi, hata ma red light unavukaka.
If it's time to work, work. Even the red lights, you pass it
Juu ya nini? Umechelewa kazi.
because you late at work.
Lakini kanisani unakia kufanya unataka.
But at church, you just come anytime you want.
Haleluya.
Praise the Lord.
Uliza mwenzako, unajua matokeo ya ile?
Ask your neighbor, do you know the consequence of that?
Amen.
Amen.
Nilikuwa wafu wanarudiaka na kutuambia habari za huko.
If they say the death can rise and tell us the news of over there,
Watu walikuwa naamini injili kwa nguvu.
people will believe the gospel.
Gospel. Mjitu wanaendaka na wasemaki.
It's the thing that goes and then they say.
Wapendwa, yote unafanya dunia iko recorded.
Everything that you do in this world is recorded in the Lord.
Ila hapana sababu. Huko malaika tu ambaye anahusika na record, ila mji wake.
There's an angel that has the record of everyone.
Kila kitu iko recorded.
Everything is recorded.
Ila hapana sababu.
Don't forget.
Feel free.
It's just like that.
Pia kwa Kristo unataka 11 30 10 30 kwa kuya tu.
Anytime you want to come to church, 11:30, 10:30, just keep coming.
Ni kwa kampuni kwake vile.
But at the company, you're not like that.
Ni kanisani huko free, maana huko na uhuru unataka.
But at church, you are different. You are freely. You do anything you want.
Kila kitu iko recorded. Hapana sababu.
Everything is written down.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ambia mwenzako usilale.
Tell your neighbor, don't sleep.
Mwambie dimanche leo na
Sikiliza nikuambie ewe kijana, Mungu anakujali,
Why are you
mwambie jana kutumika na kujua na
anataka umtumikie kwa hali na mali,
working?
tuambie usiku wapi.
usimtazame mtu.
Night.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sikiliza nikuambie ewe kijana, Mungu anakujali,
Tunasoma Petro wa kwanza
anataka.
Peter,
sura yake ya pili 11. Petro wa kwanza.
1 Peter
Msomaji pale mko sharp sharp, tusomee hapo Petro wa kwanza sura yake ya pili 11. Petro wa kwanza 2:11. Petro wa kwanza.
2:11.
Msomaji kwa sharp sharp, asome hapo mbio kwa haraka. Msomaji sharp sharp. Petro wa kwanza 2:11. Yes. Na wasi kama wapitaji na wasafiri, jiepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wapendwa, siku ya leo nina tema nzuri sana na nitaongea kwa ufupi, juu nakimbia.
Beloved, I have a short script for today.
Inaitwa ishi na watu vizuri.
The term for today, live with people goodly.
Ambia mwenzako ishi na watu vizuri.
Live with people good.
Umwambie mkazie macho. Ishi na watu vizuri.
Look at your neighbor and tell them, live with your people goodly.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ishi na watu vizuri.
Live with people good
Ndiyo theme ama somo ya siku ya leo.
is the today's term.
Na mbele niingie kwenye theme ya kwangu,
Before I go to the term,
kwamba nitashukuru kwaya.
I'm going to thank choir.
Kiukweli naona kanisa kunakuwa changement total, vitu vinatembea bien.
I'm seeing a change in you guys.
Kanisa amubione.
Are you guys not seeing it?
Antoka nyimbo zinajaa anointing ya mafuta kabisa.
They're singing an anointing songs.
Paka biko banaimba unasikia nyele na kukutana kabisa yani.
You see your hair is jumping up.
Nikuna mwa mama anatangia kuluka, mwenye akamkamata kumugulu, voila.
Start speaking in tongues.
Hallelujah.
Amen.
Waimbaji amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Muendelee hivyo.
Umtumikie kwa hali na mali, usimtazame mtu.
Kia. Yako.
Wapo wengi walokatishwa tamaa kwa ajili ya huduma zenu
Haleluya. Mfalme Mungu wa mbinguni
God bless you.
na
zisiendelee mbele.
It's a must.
Wapo wengi walokatishwa tamaa kwa ajili ya huduma zenu
somo ni siku ya leo kanisa
Said
zisisonge mbele.
itakuwa mfupi sana.
it's going to be a short script.
Mu mambo ya Mungu kuna bia mpya.
In God's thing, there's no new.
Tunasoma Petro wa kwanza 2:11
We reading Peter first
2:11.
2:11.
Hii andiko
Sikiliza nikuambie ewe kijana, Mungu anakujali,
Peter
lakini kila mhubiri kuna yake tafsiri interpretation
anataka umtumikie kwa hali na mali, usimtazame
on interpretation.
jinsi Roho wa Mungu atamuongoza, atamulead.
mtu.
The way God
Sikiliza nikuambie ewe kijana, Mungu anakujali,
Kuishi na watu vizuri. Unajua kukuwa Mkristo
anataka umtumikie kwa hali na mali,
kila mara nasema
say,
siku ya kila siku kanisani,
usimtazame mtu. Wapo wengi walokatishwa tamaa kwa ajili ya huduma zenu.
kitambala ya mrefu sana,
long skirt,
unatembea sawa vile paduri polepole,
you walk slowly.
yaani ile ndio kuwa Mkristo.
You think that's how to be a Christian.
Hizo ni mataratibu za kushika imani ya Kikristo.
That's a way of holding a Christian faith.
Unifuate mzuri.
Follow me very well.
Kwa sababu ile wakati wa Yesu
Napata tena mengine matatizo madogo
Because
And I go through a lot,
madogo, lakini
of Jesus' terms,
Mafarisayo,
napata tena mengine matatizo madogo
the
and I go through a lot,
madogo, lakini
Pharisee
but
mkumbushe
akinisumbua sana.
it was a trouble in me.
Ilikuwa ni juzi
It was yesterday.
kutafsiri mahubiri sio mzaa, haiko mzaa.
kwa watu
Kuko mwa mawedze ya Biblia yenyewe kutafsiri ni.
There were a lot of people.
wakampigia mke wangu
Siku moja nilikuwa nyumbani nikihubiri,
They called my wife.
kile nilicho, yani walimwambia kile.
nikasema ku Mswahili Musa akaenda mlimani.
Milele. Amen.
said Musa went to the mountain.
Interprete akasema Musa,
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
haleluya.
Amen.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Kuna jambo.
Amen, amen.
Bwana Yesu sifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nasema Musa akaenda mlimani.
I said Moses went to mountain, and that was South Africa.
Na hapo ni South Africa. Vile akasema seme de Musa go to mulima.
The person said the Musa goes to Mulima.
Uwezo ni wako.
Sio kule unamcheka, na ukipita hapa
Bwana Yesu
You laughing,
Praise Lord.
asifiwe.
come here.
utahudumiza hapa.
Jina la Bwana libarikiwe.
You
Na ibada ni shida.
Praise Lord again.
Aliye na mwana na
and the service will end there.
Unajua hakuna kitu kibaya vile ingie mu ofisi ya mtu.
ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Mu biro ya mtu mmoja hapa mu ofisi yake.
Praise Lord.
Amen.
Amen.
You go to somebody's office, and you know English.
Wewe unajua English.
Amen.
Mbele ya mzungu ile hapa ipo sana kila hapa inafanyika.
In front of the white, everything that we do here.
Amen.
Amen.
Unaongea English mu ofisi ya mtu, unaongea vizuri kabisa.
You speak a good English in
Tumefika muda mzuri
It's a good time
Kisha nakwambia
somebody's office,
akukaribisha wamama,
excuse me, can you come again?
to welcome our mama,
and then later they tell you, excuse
kwaya ya wamama
Niambie kwanza
me, can you repeat it?
the choir of our
unasikia je?
tupatie
mothers,
How would you feel?
wimbo, na katika wimbo huu tutaenda
to give us a song.
Unasikia je?
How do you feel?
kutoa sadaka zetu.
Wewe unajizani unaongea English ya mzungu.
Through the song, we give our offering.
You think you speak a good English
Na mbele ya mzungu hakuelewi unaongea.
Kama sadaka ikiendelea,
in front of the white people,
Tena kwambia ongea mzuri sisikie nini unasema?
If it continues,
and they tell you to repeat what you're saying.
tutaimba, mwimbishaji atatupatia wimbo mmoja.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa kutafsiri hapa mbele haiko mzaa.
we ask our lead singer to give another song.
Translating up here is not a joke.
Karibu wamama.
Welcome our mothers.
Haiko mzaa, vitu mwa binaaba elimu.
Some things need a teaching.
Amen.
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 Tuko wote.
Are we there?
Somo yetu ni ishi vizuri na watu.
Our today's theme is live good with people.
Ya uishi na watu vizuri.
Live good with people.
Ni ya maana Mungu afanye.
Kembo, kembo,
It's important.
Nilikuwa nasema kama
kembo, kuna nalula
I always say
kwa kuwa desturi ya kufundisha mtu kuelekea Ukristo,
Baba. Kembo, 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 kuna nalula Yawe.
desturi, principle
Oh, hallelujah.
ya kusaidia mtu kuelekea imani ya Kikristo
Oh, hallelujah.
there's a principle to help somebody how to walk in faith,
Oh, hallelujah.
na kuko Ukristo
and there is in Christians,
ni vitu mbili tofauti.
there's things different.
Hallelujah.
Kwa mfano, wasema hapa
Example,
Sifa, sifa,
kanisani,
that we say here in church,
sifa mbinguni
mbele uimbe,
before you sing,
Baba.
mbele uombe, na kama uko mwanamke
before you pray, if you're a woman,
Sifa, sifa,
vaa kitambala.
cover your
Ile iko principles
sifa Yesu mbinguni
that is the principle.
inasaidia mtu
Baba.
It helps
kuelekea imani ya Kikristo,
Wangu, hallelujah.
you in faith.
but ile hayakuwa Ukristo kamili.
But that is not
Vitu mbili tofauti.
Oh, hallelujah.
fully Christian. That's two things different.
Munjia gani?
In which way?
Ninaweza nikavaa vile mwanamke kitambaa kichwa,
I can wear a scarf in my head.
navala kanzu ya mrefu vile padiri,
Yesu asifiwe.
I wear a long dress,
Wimbo wetu unapatikana katika nyimbo za tenzi
natembea pole pole vile padiri mubalabala,
and I walk slowly in the road.
namba 20.
lakini ndani yangu niko mtu mubaya,
But inside of me, I'm a bad person.
Wimbo wetu.
niko mchawi, niko mzinifu, niko kahaba, niko sutwa, niko na maisha moya desordre.
I'm a witch. I'm a prostitute. I'm a prostitute. That's a different
Nionapo amani kama
Amen.
Amen.
shwari,
Principles na kitu ambacho Ukristo ni tofauti.
ama nionapo
Principle in Christianity is different.
Sasa pa ni kwamba Yesu wa mbinguni
shida, mambo yote
anakuwa na haja ya watu ambao ni Wakristo.
yo ni salama rohoni
Anakuwa na need.
In Christ.
He needs people who are truly Christians.
mwangu, salama
Hallelujah. Hallelujah. Maana Ukristo na ma principles ni tofauti. Na watu ambao maandiko waelewe
And the people that
salama
wanakuwa blinded
the people
na ile ya ndani inafichwa.
is hiding.
Twende polepole.
Let's go slowly.
Na mitume,
Bochie, bochie, basha,
nani ambaye tunaambia sehemu ambapo wa mitume wa Kristo ni sehemu gani?
jina la Yesu, basha,
Who can tell me where
Wewe sema kabisa.
basha, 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 jeshi kubwa, kazi na haki na amani, mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi wetu, kwa nguvu yake kubwa mno tutadumu hata
Ni wapi mitume wa Kristo? Ni wapi? Ni wapi? Antiokia. Waliitwa Wakristo juu ya nini? Walifanya nini? Njia gani? Kutembea, tembea. Yesu hatembea hivi wala hatembea. Kwa matendo yao. Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pale Antiokia waliitwa Wakristo
They were called Christian
kutokana na hali yao ya kuishi,
because the way how they were living,
hali yao ya kuongea,
the way they were speaking,
hali yao ya kujibehavior, wakaitwa Wakristo.
the way they behave, that's why they call them Christian.
Hawakuitwa Wakristo juu wanavala makanzu ya mrefu.
They were not called Christian because they wear long dress.
Hawakuitwa Wakristo juu ya vitambala kabambi.
They were not called Christian because of long skirt.
Hapana, ni juu ya hali yao ya kuishi ilikuwa tofauti na dunia, ilikuwa tofauti na wapagani, wakaitwa Wakristo.
No. It's because the way they live is different than worldly. It's different than unbelievers. That's why they're called Christian.
Amen.
Amen.
Pole pole tu.
Slowly.
Sasa habari na hatari ni kwamba
So the news is
kuko watu ambao, ama niongee hivi, sehemu ambapo Ukristo wetu uko practiced,
there is people that, let me speak like this. The way our Christianity is,
Kwenye inafanyia kazi
That our Christianity is working
ni ndani ya familia zetu, mu manyumba zetu, ndani ya kazi, mubalabala, mu mashope.
is inside our family, inside our homes, inside our jobs, in the roads, stores.
Njo Ukristo wetu unaonekana.
That's where our Christianity shows.
Watu watuonapo, watu wakituona
When people look at you, they will say you're a Christian.
Mkristo huyu. Amen.
Amen.
Uliza pale mwenzako, kwenye unatumikaka,
Ask your neighbor where you work.
eske banakujuaka sawa Mkristo?
Where you work, does they know you're a Christian?
Uliza mwenzako, kwenye unatumikaka, eske banakujuaka sawa Mkristo?
Ask your neighbor where you work. Does they know you're a Christian?
Au kule tukipaenda huku na jina ingine kule
Or when we go there, you have a different nickname.
mumakapo mko majina mingi. Nilikuwa na umwea dada Texas,
I was with this young lady in Texas.
alikuwa kama muombaji sana.
She was really a prayer warrior.
Me ku kampani yake banamujua mujina ya Atalaku.
In a place that she works, they know her by a name, Atalaku.
Atalaku. Najua pa maana ya Atalaku njoni?
Who knows Atalaku?
Baimbaji, si unajua maana Atalaku? Ni mtu wa Atalaku. Ni mtu no, kwa lugha mwa Atalaku leo mwimbo anatumika manyimbo una vile. Mwingine lugha ni mtu kuongea mingi.
It means in a different language, it means you talk too much.
Manake ule dada kule ku company,
That means the lady in the company,
she is known as mtu wa kuongea mingi.
anajulikana somebody that speak a lot.
Anasema sana mumalaini zote beshamjua njoo Atalaku ule.
In different lines, already know she's Atalaku.
Mekanisani ni muombaji.
But in church, you're a prayer warrior.
Amen.
Amen.
Sasa Ukristo wetu
So our Christian
unafanya kazi ndani ya manyumba.
is doing work inside our homes.
Jinsi unaishi na bwana yako na mke wako, watoto zako ndani ya kazi, je, unaishi sio vile Mkristo ama hapana?
The way you live with your husband and your wife and your children inside of work. Do you live as a Christian or no?
Amen.
Amen.
Maana mkanisa kila mtu ni Mkristo, si vile?
That means in church, everybody's Christian.
Hapa kila mtu yuko serious kwa macho, mpole sana manake alimalizaka.
Everybody is so quietly pretending over here at church.
Hapa kila mtu ni mpole, pa kila mtu mpole hapa.
Everybody is quietly.
Kila mtu natulia kabisa.
Everybody is really chilling.
Mekule manyumbani, barabarani, kazini, je, unakuweka Mkristo?
But over there at home, in the road, at work, are you a Christian?
Amen.
Amen.
Tunashuku na maandiko yetu.
We going down with your scripts.
Teme ni kwamba ishi na watu vizuri.
The time is live with people good.
Hii somo niliconceive kwa nini?
This script, why I conceive it.
Haleluya.
Praise the Lord.
Niliambia pale mbishaji upatie ile verse fupi ya nyimbo ya Uhesabu Mibaraka.
I told the leader to give us, I told her to give a short verse of the salvation, why the blessings are numbers.
Nilituma kwa nini? Msikie vizuri.
I requested why.
Na hapo tumeingia msomo yetu.
And that's where we are in our script today.
Juma jana, last week. Dora, wewe Swahili? Juma jana last week,
Last week,
kuna sehemu nilipita kwa shope moja.
there's a place I passed by at the store.
Msikie vizuri.
Listen to me very well.
Nakutana moya dada.
I met with this young lady.
Namfahamu.
I know her.
Nikamsalimia mkiswahili juu ni Kongolezi.
I greet her in Swahili.
Naambia jambo dada.
I tell her, hello, sister.
Anasema I don't speak Swahili.
And she told me, I don't speak Swahili.
I speak English.
I speak English.
Naambia we Swahili?
I said, you? You don't speak Swahili?
Asema no no me no no no.
She said, no, me, I don't speak Swahili.
Nikamuuliza ulijue kama hii ni Kiswahili?
How? And I asked her, how do you know I was speaking Swahili?
Juu nasema sema ongea Swahili.
Because you say you don't speak Swahili.
No, mimi tu ni English, mimi.
So me, I only speak English.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa nimeingia ndani ya somo yetu.
So we're going into our time today.
Niliambia mwimbaji atume wimbo ya Uhesabu Mibaraka.
I told the singers to give us blessings or numbers.
Nitaomba dakika moja tu. 1 minute.
I'm going to pray in 1 minute.
Nitaomba I request
I will request praying in 1 minute.
kila mtu tu kwenye iko dakika moja tu, sio mingi, moja tu.
Everyone where you at,
Kimawazo, kiakili, mu mind yako, urudishe akili yako nyuma sana
knowledge in your mind, bring your mind all the way back
mpaka kwenye ulikuwaka mbele ukuje Amerika,
and realize everything that you've been through until you came to America.
kwenye ulikuwa naishi mbele ukuje Amerika.
Before you live,
Uangalie maisha yako unaishi kule kule Afrika,
see the way you used to live in Africa.
ilikuwa maisha gani?
Is which kind of life?
Ulipitia nini?
What did you go through?
Ulikuwa nani?
Who was you?
Ulikuwa na kazi gani?
What kind of job you had?
Yaani ukumbuke tu zamani,
Remember everything.
na kisha upasa akili ilete mbele mpaka hapa Amerika,
Remember everything until here in America.
na ukompea behavior, tabia, mwenendo wako wa ile wakati na hii wakati.
Compare two behaviors back then and now.
Tumeelewa vizuri?
Are we understanding well?
Alo kanisa, tu pamoja?
Are we together?
Tu pamoja?
Are we together?
Hebu ni only a simple test. Simple sana.
Very simple.
Nitahesabu tu 1 2 3 na kila mtu tu anawaza kimya, usiangalie mwenzako macho.
I'm going to count 1, 2, 3. Everybody needs to
Utakaa tu kimya ufikirie zamani. Maana mafoto ziko. Foto ziko.
remember everything back then because there's pictures there.
Foto ziko. Sasa kwa kule vile kama ni Nyarugasa, Rugapa kule, sijue kambi ya Mozambique, ya Zambia, ya wapi kule South Africa, ile picha ya kule uikumbuke tu mzuri mkichwa yako.
If you're in, remember everything that you went through.
Ulikuwa unapitia maisha gani?
Remember what kind of life you went through.
Batu mule mkambi ulikuwa unakuita mjina gani?
In the combi, what,
Baadaye ukompare maisha yako ya leo.
and compare your life now.
Epi tuendelea na somo ya leo.
And that's how we're going to go with today's team.
Hebu tuwaze dakika moja tu, 1 minute.
1 minute.
Usiangalie mwenzako, fikiria tu.
Don't look at your neighbor, just think.
Usiangalie mie, ujiangalie peke pale.
Don't look at me, look at yourself.
Kwenye ulikuwaka
The way you used to be and the way you are now.
na jinsi uko leo, mwenendo yako ya ile wakati ama tabia
Your behavior from back then and now and today,
na leo iko sawa ama inapishana?
is it good or is it you comparing?
Maisha ulikuwa unapitia kule,
The life you went through back there,
kitanda ulikuwaka na lalia kule,
the bed that you used to sleep,
nyumba ulikuwa unaishi ndani kule,
the house that you used to live in there,
manguo ulikuwa unavala kule.
the clothes that you used to wear there.
Baadaye kwa mpango wa Mungu ukakuja Amerika.
After, by the grace of God, you came to America.
Tabia ama mwenendo yako ya kule na hapa iko sawa ama inapishana?
Compare your behavior back there home and now. Is it good?
Ili uangalie kama ungali ndani ya imani ama uliangukaka zamani na haujuaki.
To see if you're still spiritual or you're already out of spiritual life.
Tufikirie tu.
Let's think.
Sani ya mingi ngaliki, tufikirie tu.
We still have a lot of time. Just think.
Amen.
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 Nafikiri kila mtu anajibu.
And I know everybody already think.
Ambia mwenzako ishi na watu vizuri.
Tell your neighbor, live with people good.
Ishi na watu vizuri, ambia mwenzako.
Live with people good.
Hakuna kitu yena ni umako roso wa vile upokee call, apele ama telefoni ya mtu wa Afrika
Nothing hurts me more when you receive somebody's phone in Africa and they ask you for help.
anakuomba msaada. Sasa tunasema watu wa Afrika sana wanasumbua.
And you say, people in Africa, they're disturbing me.
Watu sana wanasumbua.
They're just disturbing me.
Inaringi. Watu ni pesa tu.
They're just calling and it rings and you just think,
Je, na wewe ukuwaka vile?
don't you think you were like them?
Na wewe haukukuwaka vile?
Don't you think you were like them?
Wapendwa, Petro anashauria kwamba
Beloved, Petro advises
ndani ya hii dunia
In this world,
tuko wageni na wapitaji.
we are just visitors.
Mdunia hakuna kia mpya.
In this world, there's nothing new.
Kukuja Marekani ama Amerika, kuko watu ambao hapa they came before you,
Coming in America, there's people that came before you.
mbele yako zamani sana.
Before you, long time ago.
Yaani hakuna kia mpya mdunia.
There's nothing new in this world.
Kama ulikuja Amerika,
If you came in America,
kama ulikuja Canada, kama ulikuja Australia, kuko watu mbele yako walikujaka mbele yako.
came in Canada, you came in Australia, there's people before you that came before you.
Wetu kuingia Marekani, Amerika, aueleweke tena, inakuwa ni wewe tu kujibia watu vibaya.
You, when you just step your foot in America, you're not understandable no more. It's just you. Answering people badly.
Yaani wewe hapa Amerika unakuwa maki wa bilioneri wa hatari, pandaki hauna kitu.
Just you here in America, you think you're a billionaire, but in your account you have nothing.
Amen.
Amen.
Ewe papa, nina swali ya kuuliza vijana, mniambie kwa leo gari iko ya bei sana ni inaitwa nini?
I have a question. You tell me what kind of expensive car, what does it call?
Expensive car inaitwa je? Hapana Tesla, kuko ya juu ya Tesla inaitwa je vijana?
Lamborghini?
Lamborghini?
Yeah.
Bugatti.
Bugatti?
Unajua price yao ni ngapi? Bei ni ngapi ya ile gari?
Like 300?
300.
300,000, I think.
Oh. Mtuambie bei ya ile gari ni ngapi?
Yeah.
Gari ya bei ni ngapi?
It could be 1 million.
Haleluya. Mushie bote hapa. Kuma iko na ile gari hapa.
In front of us, do we have Bugatti?
Haleluya.
Praise the Lord.
Sisi watu ambao mpaka sasa
Us, the people now,
tunaishi through paycheck.
we just living paycheck by paycheck.
Every week uko paid.
Every week you are paid.
Na kuko watu ambao ile maisha ya paycheck hawaishi tena.
And those people after the paycheck, they don't live anymore.
Wanakuwa na pesa lakini wanaishi vizuri na watu, wanaishi kwa amani na watu.
They have a money, but they live good with people. They live peacefully with people.
We pesa kidogo tu
But you small amount of money, you're not understanding, you understand the person level.
au kamatike tena, maandila kuwa mingi mkinywa na mabroken English na kuwa mingi mkinywa.
Too much English in your mouth. Too much broken English in your mouth.
Haleluya!
Praise the Lord.
Yani ukamatike tena hapa ndani ya Amerika mpaka una change completely, tabia yako mwendo ina change completely, au kamatike tena.
You're not inside America until you change completely. Your behavior change completely. You're not understandable anymore.
Kumbuka mpendwa, chini ya jua tuko wageni na wapita njia tu.
Remember, beloved, in this world, we just passing by and we just visitors in this world.
Amen.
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 Kuna siku nilipata taarifa nzuri ya mzee wetu Biloko.
There is a news about our father Biloko.
Sio kutaja jina mkutano mzee wangu. Isaidia.
Sorry to mention your name.
Kuna mtu ambaye aliniambia kwamba unaona ule bwana ule
Somebody told me that. Do you know that father right there?
alikuwaka mtu mkubwa sana huko.
He was a really big person back there.
Ndio hapana? Alikuwa na pesa.
He has money.
Maana ndani ya makambi watu wanajuana.
Inside a
Ndani ya kambi ujue.
camp,
Yeah, watu wanajuana ma levels.
people know each other. People know each other's level.
Mnajuana hapa.
We know each other's level here.
Ke fulani alikuwa kule kuona kata makala. Huyu tunamjua huyu.
This person, you see him.
Fulani na yeye kama ni mu A50 njoo kule banasemaka. Ku A kama sema ako mbisi banasema kule. Fulani mule mkambi kwa tunajuana hapa, tunajuana. Haiko vile wapendwa?
We know each other here.
Ndio hapana?
Yes or no?
But unafika Marekani, Amerika inapatia makeup ya kwake.
But you came in America. America is giving you a different makeup.
Naona kuwa mtu mbele ya watu.
You know person before per people.
Sa kiburi kimepanda.
Your behavior went high.
Kiburi kimepanda. Oh my God.
Attitude, it went high.
Nini una hai?
Your attitude.
Yes, kiburi kinapanda.
Your attitude.
Yaani haueleweki tena.
You not, nobody understands you anymore.
Hata ndani ya nyumba yako tena haueleweki.
Even inside your home, nobody understands you.
Akili kwa ni mbio mbio tu, mtu haeleweki.
Just keep going.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sawa, muko muna blame Trump, oh, rais mubaya. Jua lisema kwamba wote kuna green card, Watafuata tena interview ya pili.
You always complain Donald Trump is difficult, but some people have a green card.
Na mwenyewe anashindwa anaenda wapi? Nyumbani.
And if you are not able to contend, you're going back home.
Watu wanatetemeka. Jiona mzungu ni watu wenye wanaonaka pia hali ya watu.
If when you see a white person, they know each other's world.
Huyu mtu walikuja hapa Amerika kumpole sana na tulia Mkristo,
This person came in America that was really kind,
lakini leo nakuwa gangi wa filme, nakuwa Rambo.
but now you're a gangster.
Mtu akamatike tena.
Nobody understands you anymore because of small money, of small amount of money.
Bupesa budogo tu. Ayaya, haleluya.
Praise the Lord.
Nikifuata maisha ya pale ya mzee wangu Biloko
When I look at Father Biloko's life, I look at him a lot.
na kuona mwangalia sana. Unaona mtu mwenye epata pesa ya maisha
Somebody that makes
anakuwa pose, anakuwa down.
anakuwa down,
Na maisha ya hapa, pesa ya hapa itamstula kawaida tu.
and money here doesn't shock them.
Mekuko mwenye nyumbani hata wandala kugusaka.
Even back home, $1 is okay.
Kugusa iPhone ni hapa Marekani hapa.
Touching iPhone is here in America.
Naongea bongo. Naongea bongo.
Am I telling a lie?
Na siko mubatu na iko alo.
And you're in front of people saying hello,
Na iko alo, batu baone ni iPhone.
so people can know you have an iPhone.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Ambia mwenzako ishi na watu vizuri.
Tell your neighbor, live with people good.
Ishi na watu vizuri.
Live with people good.
Mtu mu maisha mwata kuokoa kama kusaidia,
You never know who's going to help you in your life.
haitakuwa tu mtu wa kabila yako.
It's not going to be somebody from your tribe.
Ishi na watu vizuri.
Live with people good.
Acha dharau.
Leave
Acha kiburi.
attitudes.
Acha mafiere.
Leave.
Maana ya mbele haujui.
You don't know what's coming up.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Waimbaji amen.
Singers, amen.
Waimbaji amen.
Singers, amen.
Na mimi mnampenda sana Yesu, mfanye hivyo waimbaji. Niko mwimbaji. Sima waimbaji.
I want to choir.
Haleluya. Haleluya.
Praise the Lord.
Petro ama Peter
Peter,
anashauria kwamba tuko wageni mudunia
he advised we only visitor in this world.
na tuko wasafiri mudunia.
And we only a traveler in this world.
Leo tuko na kesho hatuko.
Today we here and tomorrow we're not.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa.
Are we together, beloved?
Leo tuko na kesho hatuko.
Today we here, tomorrow we're not.
Kuna sehemu tumeelekea.
There's a place we are heading.
Unajua hata ndani ya kwaya
You know, inside a choir.
huko hii kanisa ilikuwa fondée en quelle année? Nataniambia. This church was founded which year?
2016,
16?
I think.
Ujumbe 2016?
Yes.
Okay. Bale baimbaji be balianzaka ile wakati, leo bote biko.
Yes. Ndio.
Wote wapo hapa mkwaya.
Not wote, half of it.
Kuko bingine biko, bingine ya biko, si ndio vile?
There's some there, but some are not.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na utakuwa uko leo na kesho utakuwa.
Today you can be here and tomorrow you're not.
Ndio hapana?
Is it true or not?
Washirika wa ile wakati wote wote wapo leo hapa.
The people that used to go to this church, are they still here before?
Amen.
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 Walikuwa wapo tena leo hawapo.
They were there before, but now they're not.
Na dunia imeendelea mbele tu.
And the words keep going up front.
Wapendwa, waishi vizuri na watu.
Live good with people.
Hii nimekazia sana. Hii nime insist.
This one I'm insisting.
Ishi vizuri na watu.
Live good with people.
Paulo anasema ya kwamba tafuteni amani na watu wote.
Paul say, look for peace with everyone.
Muebrania, tafuteni amani na kila mtu.
In Hebrew. Look peace with everyone.
Eh bwana, hii ni 2026.
This is 2026.
Tafuta amani na kila mtu. Njoo Kristo.
Find peace with everybody. That's Christianity.
Tafuta amani na kila mtu.
Find peace with everyone.
Kuko watu hapa mkanisa benye abasemeshanaki.
There's people in this church that don't talk to each other.
Baishaka bloka kuma WhatsApp.
They block each other on WhatsApp.
Biko mkanisa moja.
And they're in this church.
Munjia hakuna jambo kwake.
They don't even greet each other anymore.
Biko in the same church.
And they're in the same church.
Tafuta amani na kila mtu.
Find peace with everyone.
Maana leo huko, kesho hauko.
You can be here today, tomorrow you're not. Tomorrow is not promised.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Leo uko, kesho hauko.
Today you here, tomorrow you're not.
Nina swali ya kutoka kwa kina mama, swali moja.
I have a question for the parents, our mothers.
Kwa nini kama mwanamke anakufa
Why, when a woman dies
na alikuwa na mameshe kichwa, mabiju,
and they have braids and makeup everywhere in the body,
unasema hata muzika banabitoshaka, kwa nini?
why they take it out? Before they bury them, why did they take it out?
Na mama tuambie.
Our mothers answer us.
Mama karibu. Alitoka wapi? Okay. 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 Maki binabaki hapa pa dunia. Si ndio vile? Sasa nina swali ya kuuliza.
Now I have a question to ask.
Juu sometimes ba pastors banasemaka bongo.
Sometimes the pastor says lies.
Munjia gani?
In which way?
Tunajua maisha ya mtu mu quartier.
We know people life out there.
Ke ni mtu mbaya.
We know they're bad person.
Sasa alikuwa mzima, when he was alive, tulimuona huyu ni mpagani.
When they were alive, we saw them. This person is not believer.
Huyu kabisa ni mtu mubaya.
He's a bad person.
Lakini sasa kumzika, sasa nasema Mungu lazima mahali hapo anasema
But when we bury them and we say, may God rest you where you are.
eske ile sio uongo?
Is it not a lie?
Pastor mmoja tu South Africa.
Only one pastor in South Africa,
I loved him.
and Mpenda, that pastor,
Ule pastor, ule mshirika alikufaka na ukimwi.
he died with HIV.
Ni mmoja mama hivi.
This woman.
Pale kumazishi pastor akasema
There in the funeral, the pastor said,
kama vile kanisa huyu mama alikuwa anaingia mkanisa
like a church, this woman, she was going to our church,
lakini alikuwa mpagani na alikufa na sida
but she was non-believer. And she died with the accident.
kukuwa Mkristo.
And she's not a Christian.
But pastor John anasema vile.
But hey, pastor, why did you say that?
Sema hapana, mimi ni kweli.
But I'm telling you the truth.
Naongea ukweli.
I'm telling you the truth.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunajua maisha ya mtu très bien.
We know each other.
Ke huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu ni mpagani.
This mother, this father, this father, the unbeliever.
Na akifariki tuongee ile ile makaburini mpagani.
But when they die, we have to tell them they're a non-believer.
Ni zambi.
Is that a sin?
Ni zambi.
Is it a sin?
Kanisa, amen.
Church, amen.
Ni zambi.
Is it a sin?
Huyu alikuwa mtu mubaya na anakufa leo.
He was a bad person, and they died today.
Bo, kama ni mbinguni kumoto, ile ni siri ya Mungu. But kanisa nasema ni mtu mubaya.
If it's heaven or hell, is it's God's secret. But a church is not a good person.
Ishi na watu vizuri.
Live with people good.
Epuka ma conflict na watu. Avoid conflict.
Avoid conflicts with people.
Siku moja ndani ya masomo,
One day inside of school,
juu most of teachers,
most of the teachers,
sio wote.
not all of them,
Sa ule mwalimu masomo alikuwa anapika ule mwanafunzi fimbo sana.
the teacher was beating the student a lot.
Kuko hapa walimu hapa? Wafanye hivi, walimu. Walimu wapo pale.
Teachers, raise your hand.
Sa ule mwalimu masomo alikuwa anapiga huyu mwanafunzi fimbo sana kila siku.
That teacher in school, it was beating this student a lot.
Kiukweli kamsumbua sana ule mwanafunzi.
That it bothers that student.
Lakini mwalimu hakujua maisha ya kesho ya mwanafunzi.
But the teacher doesn't know the afterlife of the student.
Hakujua siri ya Mungu.
He doesn't know
Ana future ya mtu ni siri ya Mungu.
somebody's future is God's secrets.
Sasa mko na familia moja, kaka, dada, mama, kila mtu na yake destiny na yake future.
We all in the same family, but we everybody have their own destiny.
Amen.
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 Sasa ule mwanafunzi baada ya masomo yake akajikata kule Lubumbashi Kongo
That student, after her school, she went to Congo,
na akakuwa mtu mkubwa ku airport.
and she become a bigger person working in the airport.
Haleluya.
Amen.
Bo unaye picha akapenda asafiri France.
The teacher came to the airport, wanted to travel to France.
Pale ku airport
There in the airport,
passport ya teacher ilikuwa na shida.
the teacher passport has a problem.
Bakamwambia uingie mwile ofisi ile ndio utasaidiwa.
And they told him, go to the office right there. That's where we're going to get help.
Teacher kaondoka.
The teacher went
Mpaka mwile ofisi.
inside the office.
Ingia mwile ofisi kukuta ule mwanafunzi njo iko shefu pale.
After getting in the office, after getting to the office, finding the teacher, the student was a manager in that a place, position.
Amen.
Amen.
Swali, ingekuwa wewe yule teacher, ungefanya nini?
Question, if you were that teacher, what would you do?
Ukute adui yako njo iko chef ku company.
Your student is a chef in a company. What would you do?
Ukute adui yako wewe mwenye au msemeshake, mwongeleshake njo iko manager mu company.
See somebody or your enemy and you think the enemy, they're a leader in the company.
Utafanya nini?
What would you do?
Tuongee ukweli, utafanya nini?
Let's be truthful.
Kwa baba, amen.
Fathers and men, what would you do?
Utafanya nini? Mtu mwenyewe na yeye amkusemeshana.
Person that both of you guys don't speak to each other.
But ili upate kitu fulani, ule ndio chef pale.
But in able for you to get something, that person is a manager, but you guys don't talk.
Na umsemeshake ushamblock.
You block them.
But ili upate ile kitu, funguo mulango ni ule mtu.
But for you to get that, to get the key is that person.
Uniambie utafanya nini?
What would you do?
Simujibie.
Can you guys answer me?
Unasema? Utaomba msamaha.
You explain yourself to them.
Aseme ataomba msamaha.
They say we ask for forgiveness.
Haleluya. Mama unasema nini?
Amen.
Yaza upande wake yeye pale hataongea kitu.
And her side, she's not going to say anything.
Atanga tu mtu au hukumu yeye peke.
Judge by yourself.
Ambia mwenzako ishi na watu vizuri.
Tell your neighbor, live with people good.
Ya kesho haujui.
Tomorrow, you don't know.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kuko mtu mwingine nakumbuka kuna sehemu fulani, sitamtaja jina, ni hapa Dayton.
There's a person, and I'm not going to mention it. It's here in Dayton.
Mimi ni nafanya kazi ya kuwa interpreter.
I love interpreting work.
Sasa yule mama
So that woman,
anasemeaka vibaya watumishi wa hii kanisa.
she talks bad about servants in this church.
Nishamsikia.
I heard her before.
Pastors tunasikiaka mengi.
We say pastors, we listen a lot.
Atukuwake bable tunasikiaka.
We listen. We're not,
Ba tumekaa kimya tu.
but we just quiet.
Sasa yule mama anasemeaka vibaya hii kanisa.
But that woman, she talks badly about this church.
Na simu nikwambia mama, acha tabia sio vizuri. Sema hapana pastor, wewe pale ungali wa mpya, haubijui.
I told her to stop that behavior. She said, no, you still new.
Nikamwacha tu.
I left her alone.
Sasa siku moja kwa hospitali
One day at the hospital,
yule mama akagonjwa.
she got sick.
Mtafsiri wake ni mimi
The translator, it's me.
wa ile kanisa.
From that church, she was talking badly about.
Naingia hospitali, mama niona
I entered the hospital. She looked at me, she was shocked.
ndio utafsiri wangu.
You were my translator?
Sema njoo mimi.
And I said, yes, that's me.
Sasa itakuwaje?
So how is it going to be?
Nasema hakuna, mimi hata utafsiri.
I'm just here to translate.
Au mfano ulikuwa ile ni upande ya vijana au watu wazima.
Example, youth or grown people.
Ulikuwa na fiancé yako wafie,
You had your fiance, so you got sick.
kisha unagonjwa, una kwa hospitali, munganga wako ni ule fie tena.
There in the hospital. Your doctor is that lady.
Vijana wanaume, utabaki hapo utafanya nini?
Are you going to stay there or what you going to do?
Ex wako ndio mganga, ex wako ndio mganga wako.
Yeah.
Na mfako tena munjia mubaya, mkablokana.
You broke up and you blocked each other.
Batu mwingia hospitali, daktari wako ni ex wako.
But your doctor is your ex.
Na anasema ule daktari akutie serumu kumkono.
And they say your ex, your doctor,
Kuile kitanda utabakia pale au utasimama?
would you stay in the bed or leave?
Papa Seke. Papa Seke.
Papa Satan, you had your fiance.
Ulikuwa na fiancé yako. Ukamkatala, mkatukanana, mkachambana, mkablokana.
You broke up with her and then you blocked her.
Ushamsahau.
You forget about her.
Kisha unagonjwa.
Now you got sick.
Mtu mpite pa kuma ni kuketeri sijue.
They take you to the hospital.
Daktari kumkuna maserumu ni ule ex wako.
The person that give you a drips is your ex.
Mimi daktari wako nitie serumu. Papa Seke, utabaki hapo ama utaenda?
Papa said, are you going to stay there or not?
Niambie kwanza. Utaenda?
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ambia mwenzako ishi na watu vizuri.
Tell your neighbor, live with people good.
Safari ngali ya mrefu.
The road is so long.
Bia mbele haujui.
You don't know what's coming up.
Haleluya kanisa. Mimi upande wangu niona mtu mmoja vile
Me by my side, I saw somebody like that.
akauliza, we njoo mwaga wangu?
He said, you are, that is me.
Aseme ndio njoo mimi.
You are my doctor.
Asema hata akatoa mkitanda natoka nje akaenda mgari yake.
And left and went to his car.
Juu ya nini? Anaogopa.
Why? Because he was fear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Waimbaji amen.
Singers, amen.
Nakuwa défilé de mode. Kuchagula ba miss. Mnapita na mtu waimbaji.
Your work tonight.
Petro anashauria kwamba tuko wageni na wasafiri.
Peter advised us that we are neighbors, we are visitors,
Na baki hapo hapo. Na shauri kwamba ishi na watu vizuri.
and advice is live with people good.
Epuka ma conflict. Avoid.
Avoid conflicts.
Epuka na watu matatizo.
Avoid problems with people.
Ongea na watu wote vizuri.
Talk to people good.
Safari ya mbele hauijui.
The front, you don't know what's happening in the front.
Amen.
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 Kanisa amen.
Church, amen.
Tuko wote.
Are we there? Are we together?
Simame tuombe Mungu, simame tuombe Mungu, simame tuombe Mungu.
Let's all stand up.
Tusimame tuombe Mungu basi.
Let's stand up so we can pray.
Sema sitakawia leo.
I'm not going to take long today.
Nikupatia dakika moja ile wakati. I give you 1 minute to think about your old life.
I give you 1 minute to think about your life.
Na ulifikiria sana kule Afrika ulikuwa mtu mzuri.
And you already thought about it a lot. Over there in Africa, you were a good person.
Ulikuwa na adabu.
You were a respectful person.
Ulikuwa wetu kuingia Amerika
But the moment you came to America, your behavior changed.
una change behavior. Haujielewe tena.
You don't understand it.
Ushakuwa mkosa adabu.
You are very disobedient.
Ndani ya nyumba yako unaishi sawa mpagani.
Inside of your home, you live like non-believer.
Ndani ya kampuni yako you are known as a mpagani.
Inside the company, you were known as non-believer.
Au reflect maisha ya Ukristo.
You don't reflect the life of Christ.
Tutaomba Mungu kanisa.
We are going to pray.
Nina swali moja tu.
I have one question.
Ikiwa kama upo conscient,
If you are conscious,
kama unafikiria, unahisi, unawaza
if you think or feel
tabia yako ya kule Afrika na hapa iko tofauti.
your behavior from Africa and here is different.
Kama ni maombi mkanisa Afrika uko naamkia sana.
If that was prayer, you were really doing that.
Lakini hapa masamdi hapa hakuwa maombi.
But here on Saturday's prayer, you don't come.
Ulikuwa mtu wa heshima Afrika, mtu mtaratibu sana.
You are very respectful person in Africa.
Me hapa tu a cause because of itu small dollars hapa una change mind.
But just of small amount of dollars,
Vitu vya muda. Vitu vya muda kidogo tu.
stuff that vanity.
Tutaomba kanisa.
Let's pray.
Tutaomba Mungu. Tutaomba waimbaji tupatie tenzi fupi ya rohoni.
We're going to pray, God.
Sorry daista. Hapa da mazuni hapana. Tenzi ya rohoni mimi nasema tenzi ya rohoni. Da mazuni hapa tuko mazuni hapa. Tenzi ya rohoni tafadhali. Gita huko wapendwa, gita. Tenzi ya rohoni ya chini chini tu. Yes. Funga macho yako kwenye uko. Fikiria maisha yako ya zamani
Think about your life,
ulipokuwa Afrika mpaka hapa.
the way you were in Africa until now.
Je, ungali ule ule tu?
You still like that?
Yes.
Yesu,
Funga macho yako.
Close your eyes.
Funga macho yako kanisa.
Close your eyes.
napozuru wengine usinipite
Yes.
Bwana Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine,
Yes.
usinipite,
Yes.
sina cha kutegemea na kutazama, machozi na pale, nisamehe.
Yes.
Imba Yesu, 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 unapozuru wengine, usinipite.
Kama una ndugu ambaye iko Afrika
If you have a brother or someone related to you in Africa,
na iko mu process ya kuja huku,
and they're in the process of coming to America,
nitakupa ujumbe umpatie.
I'm going to give you a news to give it to him.
Mambo ambayo iko inafanyika kwa sasa,
The things that is happening right now,
mambo ambayo iko inasemewa kwa sasa,
the things that have been said now,
hii naisema mbele ya madhabahu,
and I'm saying in front of the
the altar, na nimejiamini,
ark, and I believed in myself,
maana ninajua niliamini nani
and I know who I believe, and I'm with who.
na niko na nani. Ambia wale watu ya kwamba
Tell those people that
mambo iko nasemewa,
the things have been said, or the refugees,
oh wakimbizi, oh wakimbizi, oh wakimbizi. Hiyo mambo anayeyasema
these things, who are the people that are saying it, the person who is saying, it's a person.
mwenye iko naisema ni mtu, but ile mambo haitabadilisha mpango wa Mungu.
But that thing is not going to change God's plan.
Kama na watu wa Afrika waambie message
If you have people in Africa, tell them this message
ambao Mungu anasema haitabadilisha mpango wa Mungu.
that God has said. It's not going to change God's plan.
Hii mambo hapa ni ya muda tu,
These plans are just for now.
itapita na process itaendelea.
It will pass. And the process, it will go forward.
Waambie hivyo, na hii mambo itakutimilika kwa wakati wake,
Tell them that. And this thing
itakuwa accomplished on his time.
will be accomplished on its own time.
Na mtakumbukaka mambo nasemewa, oh wa refugee hawatakuja tena, watakuwa hivi.
They're saying refugees are not coming anymore.
Niliko banaisema ni batu,
The stuff they're saying is just people like us.
kini ulimwengu wa kiroho
But in spiritual life,
kuko yule ambaye iko juu, iko above everybody, iko juu ya kila tawala, iko juu ya kila mtu.
there's a person that is ahead of us. There's a person who's above everyone. He's above of every nation. He's above of every person.
Yule anasema hivi, hii mambo ni ya muda,
He's saying this. This plan is just for now.
it shall pass, itapita na haitabadilisha mpango wake kwa ajili ya wale watu
It will pass. It will pass. And it's not going to change God's plans because of those people.
walio prepare kuja, watakuja.
Those are plans to come in here that will come.
Lakini mkutano, wewe ambao una tabia ya kudharau watu wa Afrika,
But you the one has a problem with or attitude with people in Africa.
ukaona call zabo unasema hao watu wa Afrika,
You see people calls.
mpaka leo kwa watu nyosha kublock
Until now, you block those people
juu uliombewa kama makuta
because you refuse to, they ask you for money and you block them.
ukawa block. Mungu anasema kia tuombe Mungu,
God says, come and pray.
kia tuombe Mungu.
Pray.
Pambio fupi kwa imbaji, fupi sana.
Sing a short song.
Funga macho kanisa, kuja tuombe Mungu tafadhali.
Nakitazama
Yesu Kristo Bwana.
magoti napiga pale,
Haleluya, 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 haleluya.
nisamewe. Imba Yesu, Yesu,
Yesu, Kuja tuombe Mungu kanisa.
Unisikie
Itasaidia dosia ndugu yako.
Come, will help your relationship with your siblings.
unapodhuru wengine,
Kuja tuombe Mungu tafadhali.
Come, let's pray to God.
usinipite.
Kama uko kuja tuombe Mungu.
Imba Yesu, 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 niki unapodhuru wengine, usinipite.
Sisikie aibu. Funga macho yako.
Close your eyes.
Tutaomba Mungu.
We're going to pray.
Mungu nakuona.
God is seeing you.
Kuko watu watatu mkutano
There's three people in the conference, and they have this behavior.
ambao wako na ile hali, lakini wanaona wakikuja pambele watu watasema ke huyu kwa roho mubaya,
But you see coming in front, people will see that you have a bad heart.
lakini Mungu anakuona.
But God is seeing you.
Funga macho tuombe Mungu.
Close your eyes.
Ujiombee Mungu.
Pray for yourself.
Teme ilikuwa ishi na watu vizuri,
The time is live with people good.
na ujitahidi uishi na watu vizuri.
And try your best to live with people good way.
Ujitahidi uishi na watu vizuri.
Try your best to live with people good.
Ya kesho oijui.
Tomorrow is not promised.
Safari ngali mrefu.
The road is so long.
Linda kauli yako, linda lugha yako, linda masemi yako.
Protect your language. Protect your, for tomorrow you don't know.
Ya kesho haujui. Ujiombee Mungu.
Pray for yourself.
Tuombe Mungu. Jiombee, jiombee Mungu, ujiombee. Dieu tout-puissant, Père de toute éternité. Wewe ndiye Mungu wetu na Bwana wetu, utusaidie kuishi na watu vizuri Bwana. Utusaidie kuishi na watu vizuri. Kuishi na watu sio rahisi, lakini utusaidie kuishi na watu vizuri. Wewe Mungu atukuonake, tunaonaka njo batu. La Bible dit, utampendaje Mungu ambaye usiyemuona na umchukie ndugu yako? Utusaidie Bwana, tupendane kwanza sisi kwa sisi, maana tukipendana hapo tunakutana wewe Mungu bila kujua. Utusaidie Mungu tuishi na watu vizuri. Utusaidie kabisa Bwana. Kuishi na watu haiko rahisi Mungu, haiko rahisi. Maana kila mtu na yake tabia, kila mtu na yake comportement. Kuko watu tabia nguvu hawaeleweki, lakini no matter what, Bwana tusaidie tuishi na wale watu wena hiyo vizuri, hata ndani ya kazi Bwana, dano famille, mumabalabala, mukanisa, utusaidie tuishi na watu vizuri, tuishi na watu vizuri, kwa maana ya kesho hatuyajue. Ni siri yako Mungu. Vunja ndani yetu kiburi, vunja ndani yetu dharau, vunja ndani yetu mafiere. Utusaidie Bwana. Kiburi ya uzima Bwana nimekemea kwa jina la Yesu aliye hai. Utuvunje vunje kabisa Bwana. Roho wako Mtakatifu Yesu atuponde ponde kabisa, tukufanane wewe manyumbani, makazini, popote Bwana. Watu watuonapo waseme huyu ni Mkristo. Wakituona tu masemi yetu, mwenendo wetu, tabia yetu, comportement yetu, behavior yetu, washuhudie exactly huyu mtu ni Mkristo, huyu mtu anamjua Mungu. Masemi yetu, kauli zetu kwa watu Bwana ireflect ya kuwa tuko wa Kristo. Maana Ukristo ni matendo, Ukristo ni mwenendo, Ukristo ni tabia. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu. Amen. Kanisa, amen.
Church, amen.
Wapendwa, Mungu awabariki.
Beloved, may God bless you.
Na ili neno
And this word,
ulitafakari sana, na Mungu usaidie ili upate kuishi na watu vizuri.
think about it. May God help you so you can be able to live with people in good.
Mungu awabariki. Amen.
May God bless you. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sorry kidogo, dakika moja. Kuna mtu ambaye anakuwa na swali hapa, nitajibia kwa haraka haraka.
Somebody had a question. I'm going to answer it fastly.
Swali ni kwamba inawezekana mtu asivae kitambala na akuwe Mkristo wa kukamilika? Ni vile swali. Inawezekana mtu asivae kitambala na akuwe Mkristo wa kukamilika? Ndio swali. Ndio swali ile wapendwa. Amen, amen. Amen, amen kanisa.
Amen, church.
Nitaacha kati ya wachungaji mmoja swali ajibie.
I'm going to leave it to one of our pastors to translate.
Tuko na wachungaji hapa. Karibu pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna jibu
There's no answer for this question
ya swali hili kwa sababu tulishaliongea sana.
because we already talked about it a lot.
Sijui kama wewe ambaye umelileta hakuwepo siku tulifundisha.
Is it because you were not here when we taught this questions?
Hakuna jibu.
No answer.
Samahani sana.
Sorry a lot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pastor anasema hakuna jibu. Lakini ule mtu kumsaidia, nitakuomba after church umfuate pastor. Umuulize hii swali mzuri yako wewe na pastor mtamalizana.
The person that write the question, go call the pastor inside and talk to him.
Amen. Mungu awabariki. Amen.
May God bless you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa kweli hakuna vya kurudilia kwa sababu mhubiri wetu alikuwa wazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Was really
Nimeomba huu muda kwa sababu wanaosimamia wana.
Hilo ndilo tumeagizwa katika yote.
That's what we were tell about.
Na kuishi na watu vizuri ni upendo.
And living with people good is love.
Ukiwa na upendo utaishi na watu vizuri, utasamea aliyekukosea.
If you have love, you will live with people good. You forgive who did something wrong to you.
Kitakachofanya uwe na watu vizuri ni hicho tu.
That's what will make you stay with people good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamkaribisha mhusika wa matangazo, karibu kwa matangazo.
We're calling the person that is announcement person to announce.
Bwana Yesu atukuzwe. Tunao.